Wapendwa katika Bwana, Mungu amenituma nije nihubiri neno litakaowafaa katika maisha yenu. Naona mabinti wengi wanapotea, naona vijana wengi wanapotea. Enyi wote mlioelemewa na mizigo, njoeni kwangu nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Hivyo basi, hakumaanisha kwamba mizigo ipi, haijalishi wewe ni una mzigo wa aina gani. Ukija kwa Bwana Yesu Kristo atakupokea na atakupumzisha. Mizigo ya sharati, mizigo ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya, ninayakemea katika jina la Yesu. Ninaamini hakuna kinachoshindikana mbele ya Bwana. Hivyo basi, ninawaomba wale wote mliokuwepo katika mtaa huu msogee karibu, ili nianze kutoa neno moja baada ya lingine katika jina la Yesu Kristo. Nije nihubiri neno la Mungu kwa wale vijana ambao waliopotea. Ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Ewe dada, ewe kaka, yoyote mwenye matatizo, nina uwezo wa kumwombea na akapokea katika jina la Yesu Kristo. Unakaribishwa mpendwa, ninakukaribisha. Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya. Karibu mpendwa. Bwana amenipa maono, ninaona kila kitu kilichokuwa ndani ya mwili wako, kila uchafu uliopewa, uliotupiwa, ninauona katika jina la Yesu. Nina uwezo wa kukukemea na kukusaidia katika jina la Yesu. Piga magoti nikuombee Bwana. Oh, asante mbele za Bwana. Hutakiwi kuja mikono mitupu. Chochote ulichokuwa nacho Bwana atakipokea katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu. Niambie chochote ulichokuwa nacho, wewe toa, Bwana atakubariki na atakuzidishia hapo ulipopatoa katika jina la Yesu Kristo. Oh, oh, haleluya, haleluya. Oh, asante mpendwa, katika jina la Yesu Kristo utabarikiwa. Oh, asante. Thank you, thank you. Acha nikuombee kwanza. Naona una matatizo makubwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele yako juu ya huyu binti. Ninaamuru kila roho chafu iliyokuwa katika mwili wake ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila vinyamkela, ninavunja kila ubaya aliyotupiwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani, una mamlaka katika mwili huu. Shetani, toka katika kichwa hiki katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kila aina ya ubaya. Asante kwa kumponya binti huyu. Oh, haleluya. Asante Yesu Kristo. Amen. Binti, umepona. Usiwe na wasiwasi kabisa. Usiwe na wasiwasi kabisa. Ila jitahidi sana kuhudhuria kanisani. Umesikia? Unaweza kwenda. Oh, haleluya. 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 Thank you Jesus. Ninashukuru Bwana kwa uwepo wako. Ninashukuru Mungu kwa karama zako. Ninaamini kila jambo litaenda sawa. Oh, haleluya. Karibu mpendwa. Bwana ananionyesha, amenipa maono makali sana. Unaonekana binti wewe una matatizo makubwa, ila usijali, umeshafika mbele za Bwana. Nitakuombea na kila kitu kitaenda sawa. Usiwe na wasiwasi. Ninaomba, naamini ukimwamini Bwana Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wa maisha yako, basi kila kitu kitaenda sawa. Umenielewa binti? Piga magoti, ila piga kwanza magoti nikuelekeze. Oh, haleluya. Unapokuja mbele za Bwana, basi hutakiwi kuja mikono mitupu. Hata unapoenda kanisani lazima uwe na sadaka. Unapoenda msikitini lazima uwe na sadaka. Hivyo basi na mimi ninahitaji utoe chochote ulichokuwa nacho. Bwana atakipokea katika jina la Yesu Kristo na atakuzidishia pale ulipopatoa katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Asante. Oh. Ah, binti, uko sawa, uko vizuri kabisa. Usiwe na wasiwasi, matatizo yako yote yataisha hapa. Mimi ndo mchungaji, mimi ndo nabii niliyotumwa na Mungu kuja kuwaokoa mabinti kama nyinyi mliopotea katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako Bwana. Mwangalie huyu binti matatizo yake, muondolee kila kitu kilichokuwa ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna shetani yupo katika kichwa hiki, kiondoke katika jina la Yesu Kristo.
Ninakanyaga kila roho chafu, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichotupiwa katika kwa huyu binti kiondoke. Kila kilichokuwa kibaya katika huyu binti kiondoke. Muangalie huyu binti matatizo yake, muondolee kila kitu kilichokuwa ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna shetani yupo katika kichwa hiki, kiondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninakanyaga kila roho chafu, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichotupiwa katika kwa huyu binti kiondoke. Kila kilichokuwa kibaya katika huyu binti kiondoke, maisha yake yakapate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kushukuru Bwana, amen. Binti, umepona, usiwe na wasiwasi kabisa. Oh, thank you, Jesus. Mke wangu, naona umekuja. Nilikupo katika kuhubiri. Si unajua nimeshabadilika sasa hivi. Lakini mke wangu,
Hebu sikia, nipe 15,000 yangu kwanza.
ngoja kwanza basi, mbona unanizalilisha mbele za watu?
Hebu nisikilize. We.
Mke wangu, mimi nimekuwa mchungaji sawa, mimi pesa zako nakupa, lakini usinizalilishe namna hii mke wangu.
Ai.
Shika bana.
Nilikuonya tangu siku ya kwanza. Tapeli mtaani, usitapeli juu ya neno la Mungu.
Oh my God.
Unajitafutia laana tu.
Mke wangu, huyo ni pepo ujue. Pepo anakusumbua katika jina la Yesu. Ninamkemea aondoke. Ah. Oh, asante.
Machozi moyoni, maisha yamebadilika. Ahadi zilizovunjika, machozi moyoni, maisha yamebadilika.
Mama mtu, yaani acha kwanza nikupe hongera zako.
Hongera za nini?
Acha nikusifie. Unajua ni mzuri. Yaani huwezi kuamini. Umeona katika mtaa wetu hakuna mwanamke anayemthamini, anayemjali, anayempenda kama wewe.
Kweli? Uongo.
Eti nini?
Wakati nikiondoka unanichiti.
Labda wewe hapo ndo nichiti, sio mimi.
Aka.
Au sio? Na nikija kisikia nikikubambanya upo na boya boya anakusumbua.
Machozi moyoni,
Hey.
Na mimi nisije kusikia, yani patachimbika.
Amna, mimi nakupenda. Vipi kwanza masomo shuleni vipi kwanza?
Yako poa.
Ah?
Naendelea vizuri eh.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
ahadi zilizovunjika, machozi moyoni, maisha yamebadilika, lakini bado naamini.
Unakumbuka nilikwambiaga kuna mdada alinitapeli vitu vyangu? Unakumbuka nilikwambia?
Ah, vipi?
Hey. Ah.
Kuna siku nimekutana naye. Nimemkimbiza, nikamkunja, sijui katokea wapi, sijui mtumishi, sijui nani. Akaingilia pale. Oya. So poa. Yaani nitaka nimfumue lakini sio yule mtu alitokea wapi. Basi.
Sema nini baby? Mimi masuala hayo shaachana nayo muda tu. Yaani hizo kazi nilizokuwa nafanya kipindi cha nyuma sifanyi tena. Sasa nafanya kazi za kawaida tu.
Hamna muongo. Umeacha? Wakati nimekuja kukuambia wewe baby ukafanye vitu vyako. Eh?
Yeah.
Mimi nakutegemea wewe. Unaanzaje kuacha? Haya, nani ananisomesha? Nataka kusuka. Nani ananipa hela kusuka? Ona niambie umeacha.
Unajua mama mtu. Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kaa utambue. Tujaribu kutafuta pesa ya haki. Tujaribu kutafuta pesa ya halali kuliko kunyang'anya jasho la mtu. Sio kweli, Mungu hapendi ujue. Ujaribu kusamehe tu.
Wewe unaanzaje kwanza, unaanzaje kuacha vitu kama hivyo? Mimi napenda ukiwa vile, yani ile. Na mimi najidai mtaani.
Au sio?
Wewe ujiulizi kwa nini hata huku mtaani sina watu na kupo na wewe. Mimi napenda ukiwa hivyo, sio unaanzaje kuacha?
Au sio?
Eh. Mimi nataka uwe hivyo, yani napenda.
Kwa hiyo napenda ni vile.
Ndio.
Okay. Basi sawa. Jambo lako talifikiria.
Na iwe kweli.
Au sio?
Eh.
Wewe tena.
Yamondoka beyond time, upendo haujakufa.
Vipi mke wangu?
Haya, unatoka wapi?
Hamna mke wangu. Nilienda kunyosha miguu.
Kila siku kazi zinakushinda. Ili we kila siku wakulialia, kila siku hutaki kufanya kazi, kila siku una shida gani? Eh? Haya, ubaba uchungaji umekushinda wewe hapo ulipo, umerudi tena sasa kiguru na njia, si ndio? Unaona la? Unajisikiaje mimi ninavyoshinda njia na kaa njafu mwanaume upo? Basi first upate kazi, nimetoka kunyosha miguu. Au ninapokuambia kwamba napenda hali yako, napenda hali yako, ndio unaona sifa sasa kwamba ukikaa kivyovyote itakuwepo hapa, si ndio? Sasa wewe hutaki kufanya kazi? Ngoja nikusaidie majukumu. Acha mimi nikatafute kazi ili nikulishe.
Basi mke wangu ndio umeshaanza ndo mambo yako hayo.
Nipishe mimi.
Mke wangu. Wewe.
Machozi moyoni, maisha yamebadilika. Beyond time, mengi yaondoka. Beyond time, upendo haupo tena. Beyond time, beyond time, beyond time, beyond time. Why
Bado anaema. Vipi? Kwani kaa?
Ale wapi ndugu yangu toka alipoondoka asubuhi, na isitoshe wewe mwenyewe unajua hali yangu jinsi ilivyo. Maisha ni magumu ndugu yangu, sina hata mia nyekundu. Eh?
Lakini nazi angalia basi yangu mengine lazima makosi basi. Sasa muona mtu anafikia katika hali hii kweli kutokula.
Ndio hivyo ndugu yangu, tutafanyeje sasa?
Ahadi zilizovunjika, machozi moyoni, maisha yamebadilika, lakini bado naamini.